Bongo Trendy TV.
Miongoni mwa vijana ambao nilibahatika kukutana na wewe, lakini pia tukapiga story mbili tatu, ukanihadisia hustle zako zikawa zimenifurahisha, nikasema yes of course kuna haja ya Tanzania kujua vitu ambavyo umevipitia. Kwa kwanza kwanza, Lola, nataka nifahamu why wewe ni mwanaharakati cha kwanza.
Hiyo kitu ilitoka moyoni, yani tangia nikiwa mdogo nimekuwa ni mtu wa kutaka kujua vitu ambavyo sivifahamu. Kwa hiyo nimejikuta nazidi kwenda deep and deep, mwisho wa siku nikajikuta nataka yani kuwa hivi nilivyo, yani niende huku niende kule, nikutane na watu wapya, nijifunze vitu vingine vipya. Kwa hiyo ikanikuta mwisho wa siku nakuwa mwanaharakati ambaye hajijui kama yeye ni mwanaharakati. Yeah.
So we ni mwanaharakati lakini ulikuwa hujui kwamba ni mwanaharakati.
Yeah. Ila na support zote movements na ninapenda kuishi maisha ya uhalisia, kwa hiyo ndio maana nazidi labda ipo siku nitazungumza wazi ni nini ambacho nakifuatilia na nini kikishatimia actually.
Okay, by the way umesema ni mwanaharakati. As we know, wanaharakati ni kitu kigumu sana. Lola, kujifikiria mara mbili mara mbili, why bwana mimi ni mrembo by the way na unaamua kuwa mwanaharakati, huoni kama pengine?
Ukifikia kuna hatua fulani unafika hadi urembo huoni kama vile una thamani, unajua unaambiwa ile nanilia nje uzuri uko ndani, ile nje watu wanajiongopea tu. Kwa hiyo mimi zaidi nahisi niko ndani kuliko nje. Watu wakiniangalia appearance yangu ya nje wanachukulia tofauti kabisa na jinsi mimi nilivyo, ila nimeamua kuhustle na nimeamua kuwa baharia. Yani naweza kuwa baharia zaidi hata wale baharia ambao wanaonekana, kwa sababu watu wamechukulia baharia lazima uwe na sura ngumu, uwe sijui ni yeah. Lakini kwa vitu ninavyopitia kiukweli naweza kusema yani mimi ni baharia wa hatari sana.
Okay, by the way tunafahamu kila binadamu anakuwa na familia. By the way, familia ni kitu muhimu sana. Yaani kila kaya lazima ina familia. Kwako Lola, dreams za zamani kwanza kabla hujawa mwanaharakati, dreams zako zilikuwa ni vipi na baada ya kuwa mwanaharakati kitu gani ambacho kimebadilika?
Da. Yani tangia nikiwa mdogo nahisi nilikuwa mwanaharakati, sema tu ile hauwezi ukaipush mpaka familia ile wananili wai doubt sana ukiwa bado uko ndani ya mikono yao. Lakini hadi ilikuwa inafika kipindi babangu mwenyewe mzazi anahisi huyu mtu ana akili sawa huyu. Yani akinichukulia ile mazingira vitu ninavyovifanya na nini. Ingawa huko nyuma wakati niko labda primary niliwahi kuwa na ndoto ya niwe zile za kitoto, niwe rubani, mara niwe mwalimu, zilikuwa zinaenda zinabadilika. Nani wa Tanzania wengi, naweza kusema Waafrika wengi wanakuwa na ndoto ambazo zinabadilika badilika sana wakiwa mashuleni. Amemwona mwalimu basi anatamani kuwa mwalimu, anataka kuwa pilot kwa sababu miundombinu, afu mwisho wa siku tunakuja kuangukia kwenye kazi ambazo sio za kwetu, ambazo yani haukutarajia hata kufanya, mwisho wa siku unajikuta ndo uko unaangukia.
Ilikuwaje kwaje kati una switch kutoka kule kwenye malezi ya wazazi kwa katika life yako?
Ilikuwa ngumu. Kuna wakati ilinibidi nidanganye ili kusudi wao wanielewe. Nakumbuka mimi nimemaliza chuo nikawa nataka kwenda kuvolunteer kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo kama unakifahamu. Kwa hiyo pale moja kwa moja wazazi walikuwa hawako tayari yani kuniachia niende mimi kama mimi, yani walikuwa wanataka bado niwe ndani ya mikono labda walimu, yani niwe na uangalizi, walikuwa hawaamini kama mimi naweza kujitegemea. Kwa hiyo ilifikia stage kwamba ikabidi wao kule nimeandika barua na kila kitu, naenda kuvolunteer. Huku kwa wazazi ikabidi nidanganye, niseme naenda kusoma, naenda kuongeza kitu bla bla bla, ili kusudi nifanye nini? Yani niruhusiwe niende kule, kwamba nitakuwa ndani ya hostel na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefika kule, mimi nimeenda kama mwalimu, yani nimeenda kuvolunteer, nilikuwa nafundisha pale Kiswahili na English. Kwa hiyo yeah, ilikuwa sio rahisi, lakini mwishoni walikuja wao wenyewe wakanielewa. Baada ya kunielewa waka appreciate kwa sababu wameona ni vitu vingi ambavyo nimevifanya pia. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo nikaanza kupata support, lakini lazima kwa wazazi wetu lazima ukaze sana, ni kuwa prove Wrong, yani ni shida sana.
Tunafahamu wazazi mara nyingi wanaposomesha watoto wana accept baada ya miaka kadhaa watoto zao kuja kusoma kile kitu ambacho wamewasomesha, na kupitia kwa kitu ambacho wamewasomesha huenda watoto wao wakaja kuwasaidia. Wao ku accept kuzingatia wazazi wamepoteza pesa. By the way, kama uliwa disappoint kidogo.
Yeah, kiukweli niliwa disappoint, lakini nilikuwa na malengo, nilijua ngoja sasa hivi ni wa disappoint afu nitawafurahisha baadaye. Kwa sababu
Nowadays mpaka sasa umewafurahisha labda.
yeah, hadi sasa hivi wako upande wangu kwa sababu wameshaona hustle zangu zimeanza kuzaa matunda. Kwa hiyo najaribu kuwaelewesha. Unajua maisha ni beyond, kwa sababu wazazi wengi wanalenga kwenye pesa. Yani tumewekewa ile mentality ya kwamba pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo anataka mtoto wake awe kwenye ile security, lazima awe, yani wanatengeneza mazingira kwamba uwe na chochote kitu, unajua. Kwa hiyo kuna vitu zaidi, yani beyond that bado kuna utu na nini. Kwa hiyo najaribu kuwabadilisha. Kwa hiyo nikikaa nao ile nikiongea nao wakiona vile vitu vinavyovifanya kidogo kidogo, yani wanaelekea wanahama, kwa sababu ile nguvu ambayo walikuwa wananikatalia mwanzo ukilinganisha na sasa hivi vitu viwili tofauti. Yeah.
By the way, hivi sasa hivi Lola unaonekana mrembo by the way, pengine mtu anaweza kuuliza Lola ana miaka mingapi? Maana ni bado binti sana.
Na miaka 25.
Oh.
Yeah.
Si mbona unaanza wanaharakati bado ukiwa kijana sana hivi?
Niliamua yani tangia yani nikiwa mtoto, sema sasa hivi labda ndo zimeanza kuonekana, ila hustle zangu za kitambo sana nikifikiria.
Tuje hapo kwenye hustle zako. Wewe ni mwanaharakati. Tunafahamu mwanaharakati ni mtu ambaye anapigania jamii by the way. Anapigania watu tofauti tofauti, anapigania haki. Kwenye wanaharakati wako wewe umejikita katika nini hasa Lola?
Kwenye mambo mengi ya kijamii najaribu kufanya, kwa sababu kuna kitu kimoja, siku moja nilikuwa natembea, ilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nakuja mara nyingi, nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka. Kwa kuna kipindi nilikuja, walikuwa watu wengi sana wenye ulemavu barabarani, wale wanakaa katikati ya barabara wanakuwa wanaomba. Yaani hicho kitu kipindi hicho sina chochote, yani siwezi nikawapa, labda hata nikiwapa 200 au 500 haisaidii kitu chochote. Wale watu yani walinipa nguvu sana, nilihisi ipo siku natakiwa nifanye kitu cha kuja kuwasaidia hawa watu. Kwa hiyo walinipa nguvu na hatimaye baadaye nikaja nilifungua, ilikuwa ni project special kwa ajili ya kuwafundisha watu wenye ulemavu, wanawake. Ilikuwa ni kikundi cha wanawake kuwafundisha masuala ya ujasiriamali, wanakuwa wana masuala ya ufundi kushona and then wanauza, kwa sababu nilihisi ule ujuzi ni kitu kikubwa kuliko labda kumpatia mtu pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta naendesha kile kikundi, lakini support inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo ilifika stage ikabidi tu wale ambao walikuwa wamefuzu nikawapatia vyeleani, then mi nikaingia mtaani kuendelea kuhustle na nikaweka account special kwa ajili ya hicho kitu, ipo siku nitakuja kutimiza hizo ndoto tena. Ya, kwa hiyo kuna vitu lazima nivirudishe katika jamii, nikifanya hustle zangu mwisho wa siku narudi kwenye jamii nafanya kitu. Yeah, sure.
Sasa wewe ni binti by the way, na yani kazi uliyoisomea hauifanyi. Pesa unazipataje za kusaidia watu? Zinakujaje kujaje hizi pesa ndugu yangu Lola?
Yeah, ndio hivyo vitu navifanya, nafanya vitu vingi sana ukizingatia
Tumeshenia vitu ambavyo unavifanya Lola. Tujue kama kweli Lola ana hustle, yeye ni mwanaharakati ambaye ana hustle kusaidia watu. Vitu gani ambavyo vinamfanya Lola apate pesa kuwasaidia wenzake?
kazi nyingi sana. Yaani nikiitiwa kazi ambayo na uhakika hii hainizuru napiga, haijalishi ni kazi gani, ila nafanya mimi tour guide, vile vile ni vixen na mchongo wote ukitokea mtaani ambao huu naona like hit it, then nazama nafanya. Ya, najua kitu gani ninachokitafuta. Hata kama watu hawatanielewa sasa hivi, ila lazima tu itakuja ndoto yangu itatimia, na hicho ndo kitu kikubwa yani. Yeah.
By the way, nataka tuvae glasi tukuone vizuri. Okay, kunje kidogo tukikaa tukuone sasa hivi uso wako uko vipi Lola?
Okay.
Okay, kazi yote unasema unafanya ambayo in case haikuzuru. Nataka nifahamu watu wakipewa kazi leo hiyo kupika labda miogo mtaani, kupika vyakula, unaweza ukafanya ili mradi upate kibunda cha kusaidia wenzako.
Yeah, sure. Kuuza miogo nafanya tena vizuri kabisa yani.
Nafanya kama ndo kitu ambacho unaona ya hapa naweza hata kubeba matofali nabeba, yeah, sure.
Unabeba matofali, right?
Naingia kabisa location naweka, yani haijalishi, yani ile mradi najua ni hiki kitu nafanya kwa malengo, so let's do it, so nafanya.
So no matter what, kazi itakuwa ngumu kiasi gani, kazi ambayo pengine ni ya kiume utafanya ili mradi upate money. Bado tumeizo sipo miwani, right? Mpaka interview tutakapoisha. So utafanya kitu chochote ili mradi upate pesa hata kama kazi ikiwa ya kiume.
Yeah, afu amna kazi ya kiume au ya kike bana, lakini ya nafanya ni iwe kupiga deki, kufua nguo za watu, kupiga debe, yeah, as long as sitaki kukubali kushindwa actually. Natakiwa nipambane hadi nione like hapo ndo nita stop.
Usha kutoka nje ya Tanzania kufanya harakati?
Yeah, nimetoka nje ya Tanzania na nimefanya, lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanifanya nitoke nje ni ile napenda sana kwenda kukutana na watu tofauti tofauti, kuzungumza. Kuna vitu ambavyo nakuwa nabadilishwa na mimi nabadilisha vitu vizuri. Yeah, kwa hiyo ni hobi yangu, naweza kusema kusafiri ni hobi yangu yani. Yeah.
Nataka tushare kwenye harakati wako umetembea nchi mbalimbali au umetembea nchi kadhaa tu ndogo ndogo kama mbili tatu hivi?
Yeah, nimetembea nchi kadhaa.
Nchi gani ambazo umetembea ndako zimention?
Nimeenda kuna France, nimeenda Uganda, nimeenda Kenya, nimeenda Mozambiki, nimeenda Malawi, nimeenda wapi kwingine, nimeenda Ethiopia, nimeenda Italy, nimeenda Ujerumani, nimeenda wapi panaitwa Austria, ya Congo. Yani, kwa sasa hivi siwezi kuzimention, lakini ni 10 na nchi 10 na, yeah, siwezi kuzitaja zote ila yeah, nchi 10 na bado naendelea, yani bado nitaendelea kutembea nchi nyingi zaidi. Kama ningekuwa na uwezo ningeizunguka dunia nzima. Yeah.
Kama mashairi ya mapenzi ingezunguka dunia nzima au ningekupa dunia nzima. Tuko right. Hizo nchi ulikuwa unazunguka na nani pengine?
Ilikuwa peke yangu mara nyingi, au zingine ilikuwa labda nimeitwa na mtu rafiki wherever, na zingine ya nilienda kusoma pia. Yeah.
Elimu yako bado inaendelea kukua. By the way, niambie pia ni tour guide umefanya. Ulienda kusoma kitu gani hasa, Rola?
Nje ya nchi? Yeah, mi sekondari nimesomea Uganda. Kwa hiyo yeah, nikapata bahati ya kwenda Uganda na pia nimefanya German pia nimesomea, ilikuwa masuala ya designing. Yeah. Ingo.
Ulisomeshwa na nani?
Nilijisomesha mwenyewe pamoja na wazazi kunichangia kiasi fulani. Yeah.
Okay, tunafahamu unapoenda nchi mbalimbali za Afrika usafiri sometimes waga ni changamoto. Kama una pesa kutumia ndege ama kutumia mabasi. Ulikuwa unatumia usafiri upi wa kusafiri?
Da, kwa sababu yani hiyo ni hobi yangu, ilikuwa inafika stage hadi kama lori linapita napiga mkono fresh, napanda ndani ya lori, yani chochote kile ambacho kinakuja mbele like usafiri wowote twende, yani na enjoy safari, yani imetokea tu hivyo, hata mwenyewe sielewi. Kwa hiyo kwanza sipendi, actually sipendi kusafiri kwa kutumia ndege kwa sababu unaona na miss vitu vingi sana. Ukiwa unatumia basi, magari, unaona ile countryside na yani sijui tu hata nikuelezeje, lakini ni kitu ambacho kina refresh mind kwangu mimi. Yeah.
Big time, kitu ambacho kina refresh mind. Umeniambia kwamba ukiona loli unalipungia mkono bwana kuomba lift kwenda sehemu nyingine. By the way, tunafahamu changamoto ambazo wanawake wanakutana nazo. Sometimes kuna ile changamoto ya kutamaniwa na mwanaume. Ukishakutana na hizo changamoto ni ukaomba rushwa ya ngono pengine?
Kwenye magari kiukweli hapana. Yani uko kwenye magari ni at least kuliko hata kwenye industry
Industry ya Vilo Vixen.
ya music kiujumla. Like.
Okay, turudi hapa bado kwenye safari. Tutakuja kupiga story huko mbeleni. Nataka nifahamu pia unapoenda nchi za watu, hizo mtoto wa kike, sometimes life gumu, ile inaweza ikakata. Ilikuwaje kwaje pia? Tuambie, uko na mahusiano kwenye nchi mbalimbali za wazungu labda Afrika pia papa.
Da, nikiwa na mahusiano mimi basi nimependa. Sijawahi kuwa na mahusiano kwa ajili ya kitu fulani.
Sijawahi kabisa niwe na mahusiano kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na mahusiano nje ya nchi, basi hiyo imetokea tu ni mapenzi, lakini sio kwa sababu pesa imekata niwe na mahusiano. Hapana, haijawahi kutokea. Yeah.
So haujawahi kutongoza na mwanaume wa nje labda kukuforce huko bana, nipe kitu fulani ili uweze kuishi kwa amani, pengine pesa imekata, nikupe pesa upate kutumia, nikupe pesa urudi kwenu, by the way, vitu kama hivyo.
Mimi nikienda najipanga na hivi ninavyokuambia, ni kitu chochote mimi nafanya. Kwa hiyo yani naenda na uhakika na nauli ya kwenda ya kurudia, ingawa naenda na force, nafanya hiki nafanya kile, na nikifika huko hata kama nauli ikiwa imekata, basi nitaforce kitu chochote, nitafanya kazi nipate kitu nirudi, lakini siwezi kwenda kwa mtu mwanaume naenda kumwomba pesa yake ili kusudi nirudi nilikotoka. Hapana, siwezi. Kambi katika nchi zote ambazo nimeenda, yani ukarimu unakuwa wa hali ya juu, watu wanakuwa yani positive, wanakupokea vizuri, watu ambao hauwajui hawakufahamu, lakini yani ile energy wanayokupa inakuwa dope zaidi ya ile kwamba kuna maeneo unafika hadi wewe mwenyewe unaweza ukalia, kwa sababu unaona kabisa watu wanateseka kwa upande wa Afrika. Ila kwa nchi za Ulaya kitu kikubwa ni watu, yani kila mtu ana mind zile business zake. Mimi sipendi kiukweli. Yani unakutana na mtu yani hata jirani yako anayeishi hapo unakuwa yani haumfahamu. Kwa hiyo kwa Ulaya nahisi hiyo ndo changamoto kubwa, like watu sio marafiki. Yeah.
Wanawake wengi wa kibongo kutoka kwenda nchi mbalimbali za magharibi lazima date na wazungu, tunafahamu ina wanawake wengi wa kibongo kuna baadhi yao wanapenda kudate na wanaume wa kizungu, wanapenda nchi za nchi wakiamini kwamba pengine maisha yao yatapanda juu. Lola, kwako vipi? Usha kudate kwanza na mtu ambaye ana asili ya bara la Ulaya, wakati umetembea katika nchi kama French na Italy?
Du, yani mi kwa upande wangu mapenzi hayana rangi, yani ile ukiambiwa mapenzi ni upofu, basi kwangu mimi ni upofu haswa. Yani kiasi kwamba nikiwa na date na mtu siangalii huyu ni rangi gani, awe mweusi awe mweupe, awe wa kijani, awe wa blue, ili mradi tu ni ile chemistry yetu imeendana vipi. Kwa hiyo kama kudate, nimedate na watu wa design tofauti tofauti sana, na ya mtu sio kigezo cha mimi kudate na mtu. Rangi, pesa, no, sio vigezo vyangu. Yeah. Kwa hiyo kudate kwangu haijalishi huyu mtu ana rangi gani, yani na watu wanaofanya hivyo nahisi bado yani bado hawajaamua kupenda, yani sielewi kwa nini wanafanya hivyo, ila mi kwangu mapenzi ni upofu. Kwa hiyo rangi haijalishi, mtu yoyote yule, ili mradi tu chemistry zetu ziendane fresh.
Mapenzi ni upofu, rangi haijalishi. Hashtag imeishia hapo. Lola, sawa, mapenzi ni upofu. Umeniambia ushatembea na watu wengi wengi. Kwa kadiri sasa hivi umetembea na watu wangapi?
No, tangia naanza nilikuwa siwahesabu, lakini nahisi
Kama wangapi hivi kwa kukadiria labda.
no, nimeanza kitambo, nimeanza kudate niko sekondari, so ila
Watu wangapi?
sijawahesabu kiukweli, yani ni ngumu, yani
Kukadiria, labda 50 na ngapi? 50 na ngapi labda 100 na ngapi hivi. Tukadirie. Tukadirie namba labda kwa kuhisi, tukadirie namba wanaume ngapi ambao umetembea nao?
nashindwa hata kuhesabu haraka haraka, ila rahisi no, labda 200 wanafika.
Mpaka sasa utakuwa umedate na wanaume kama 200. Kwa kukadiria.
Ya, kwa sababu nashindwa, nilikuwa siwahesabu kiukweli.
Umedate by then wanaume wengi tuseme hivyo.
Ya, nimedate na watu wengi kwa sababu kulikuwa kuna visa vingi, nimeachana achana na watu wengi sana hapo nyuma.
Hii total ya kuwa na wanaume kama hivyo wengi kudate nao, reason ni nini? Shida ilikuwa ni kwako, shida kwa wanaume ambao unawapata hawana vigezo vya kuwa na wewe.
Ilitokea mimi nilikuwa sipendi sex actually. And then wanaume wengi ambao nilikuwa nawapata walikuwa hawawezi kuvumilia ile hali. Kwa hiyo nilijikuta kwamba mtu ya tunaanza kudate, baada ya hicho kitu inakuwa ni ile ya nakupenda, alafu inaenda inapungua, kama ni mawasiliano yanakuwa inaenda yanapungua yanapungua mpaka yanaisha kabisa. Yani hiyo ndio ilikuwa reason kubwa ambayo imesababisha nimeachana na watu wengi tofauti tofauti, kwa sababu mimi nikimpenda mtu nampenda kweli, yani sex kwangu mimi sio kigezo, yani ilikuwa
Akihitaji unaweza ukampa.
No, ina depend yani mahusiano yetu yamekuwa vipi, kwa sababu nimedate na watu wengi alafu kwenye sex yani ni watu wachache sana. So
So umeniambia mapenzi yalikuwa yanapungua, labda mwanaume alikuwa akikuomba sex, pengine ukimnyima anaanza kupunguza mapenzi na wewe, au ilikuwaje kwaje, au ukishampa anaanza kupunguza mapenzi naye kama gala speed inavyopunguza speed?
no, ukimnyima unamwambia no, hiki kitu mimi sikitaki, tuvumilie kidogo, tusubiri tuoane. Kwa hiyo mwisho wa siku ila anajidai okay, nitavumilia hapo. Kidogo kidogo anaanza kupunguza mawasiliano mpaka anayakata kabisa. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo yani mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, nabaki tu chini na nafikiria, nahuzunika, nalia, lakini sasa nitafanyeje? Ndio hivyo, imeshaisha, unampigia mtu simu tena apokei. So yeah.
Nataka nifahamu wakati huo unamwambia mwanaume kwamba mimi siwezi kukupa mpaka tuoane, ulikuwa katika level ipi ya maisha?
Yuko tangia sekondari hiyo, yani na date, sijui nilianza form ngapi, sijui form 2 nimeanza kudate na mtu. Kwa hiyo ndio hivyo ikawa ni hadi tu nilikuwa yani niko radhi, yani hata nikimaliza form 4 fresh yani tuoane tuendelee na shule na nini huku. Sawa, watu wengi wakawa wanakimbia kwa kamtihani, yani imetokea tu mimi nawapenda haswa yani kabisa, ile ni kindakindaki, lakini mtu akifikia hapo tu anajidai tu ile sawa tavumilia, afu mwisho wa siku yani mahusiano kama ulikuwa unakutana naye njia hii anabadilisha kabisa na njia, hapo unajua tu hapa ndo bye bye tena. Kwa hiyo tangia niko sekondari actually, yeah, imetokea hivyo na nimejikuta ya ndio imenisababishia nimedate na watu wengi sana, wanafeli yako kamtihani, basi tunaangusha tena na anakuja mwingine hivyo, yani hivyo. Oh.
Unafikiri kwa nini uliendelea kuwa na msimamo wako wakati uko shule mpaka na chuo kwamba siwezi kusex na wewe mpaka unioe pengine? Maana tumeona wanawake wengi nowadays wanawabless tu wanaume na wanajua wanaume wanapewa baraka tu.
Ya, najua hata kipindi hicho yani ilikuwa marafiki zangu wengi, yani ilikuwa inafika stage inabidi nisimlie nidanganye kwa wasichana wenzangu ya nimeshafanya, kwa sababu nilikuwa nimesomea sana boarding. Muda mwingi nilikuwa maisha ya boarding. Kwa hiyo unakuta ile wanasimuliana labda wanafanya hivi na hivi, na mimi inabidi nijiunge humo nidanganye. Ya najua yani ndio nilikuwa naonekana kama vile kiongozi. Na nilikuwa yani kiongozi kwenye kutoroka chuo kwenda kwenye clubs, kwenda wapi. Nilikuwa sana. Kwa hiyo nikija naigiza, ila yani nilikuwa sijawahi kabisa, ila nawaigizia wanasema sasa mimi ndo konki pale. Kumbe hamna lolote. Kwa hiyo msimamo wangu yani ilitokea, nilikuwa nataka kumbrace mama yangu, kwa sababu ilitokea wakati mimi nikiwa mdogo, nilikuwa makundi yangu ilikuwa wanaume sana, nilikuwa napenda kucheza na watoto wa kiume, tunapanda miti sijui wapi, yani purukushani, ila muda mwingi ilikuwa hivyo, na mimi mwenyewe nilikuwa hata sielewi kwa nini iko hivyo. Kwa hiyo ilitokea ya majirani, nakumbuka kuna jirani mmoja aliwahi kuniambia like amenikuta niko na watoto wa kiume, sijui tulikuwa tunapanda miti sijui whatever. Akaniita akaniambiaje, wewe unatakiwa urudi wapi? Urudi nyumbani uende ukapike, ufue, sijui uoshe vyombo na nini. Yani ile kwa kunikaripia, na ni jirani tu mama. Then ndo hapo nikaanza kufikiria like kumbe kitu unachokifanya sio sahihi, mimi sitaki kucheza na watoto wa kiume. And then ikatokea situation babangu akaenda kumwambia mamangu, kwa sababu nilikuwa na makundi mengi sana watoto wa kiume, akipita hivi ananikuta huko na wanaume. Kwa alihisi, yani hisia zake zilimtuma kwamba nimeanza kufanya sex nikiwa vile, alafu nilikuwa sijui niko primary. Kwa hicho kitu kiliniuma sana. Alafu mamangu alikuwa ananitetea katika hiyo situation. Yeye anasema hivi, yeye mamangu ingawa kuwa direct, lakini ile akili ya kitoto, lakini ilinikaa sana kichwani. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ya kwa hiyo anahisi hivi, kwa hiyo natakiwa ni mnanili mamangu, yani nimpe blessing. Kwa hiyo hiyo ndio ilisababisha nikawa na huo msimamo. Yeah.
Ulituambia kwamba ukapata mwanaume ambaye ulimbariki zawadi ya kudumu. Sasa ilikuwaje kwaje? Bado uko naye?
Da, matatizo shughuli. Yeye mwenyewe sasa akaanza visa. Yaani huyo ndiye alikuwa peke yake, kwa sababu usema kweli kumbrace hivyo alikuwa yeye ndio wa kwanza, like alikubaliana na ile hali afu hakuforce. Kwa hiyo akawa yani yuko lazi like yeah, anaweza akasubiri hata miaka 10 afu akawa apunguzi mawasiliano, apunguzi nini. Nikasema Sasa huyu ndo mwenyewe kabisa. Kwa hiyo tumeenda kwa wazazi nikajikuta tu da ndo huyo mwenyewe, ila mwisho wa siku baada labda tumefanya haraka haraka kwa sababu niliona sasa yeye ndo yeye, alafu hao wengine kumbuka nimesha umizwa sana kwa sababu mimi nilikuwa napenda kweli, nimeshaumizwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikaamua ya ndo yeye, labda ilikuwa ni sikutumia muda mrefu pia kwake, afu nilikuwa nishamaliza chuo, kwa hiyo akaanza mambo yake, mwenzangu ana hapa yani
Nagawa dozi mwamba.
afu na mimi sasa sikubali. Kwa sasa akileta na mimi naleta. Sasa mwisho wa siku mbarangati ilikuwa kubwa sana, nikasema hapa hapana.
Okay, na hapo nirudi, ulikaa naye muda gani mpaka ukaamua kumpa kufanya naye mapenzi?
Haiwezekani. Hata haikuwa muda mrefu sema ukweli, ilikuwa sijui mwaka tu, nikaamua basi whatever. Baada ya kupelekana kwa wazazi, akampeleka kwa wazazi wake na mimi wa kwangu, then nikaona tu yeah, fresh. Sasa huyu ndo wa maisha, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba mtu unapendwa mara hiyo mara moja tu, kwa hiyo mtu mmoja tu maisha yote yani. Nilikuwa bado naishi kwenye ndoto, yani maisha ya kitamthilia yalikuwa yanasumbua akili. Ila baada ya hapo ya nikaelewa, aha, maisha yako hivi, okay. Kwa hiyo yule ndindo zikawa zimezidi yani, ila hadi sasa hivi fresh tunazungumza, mambo yanaenda, lakini jamaa yangu ana hasira sana.
Viporo vinapashwa sometimes.
Mara moja moja ya.
Napasha viporo mara moja moja.
Yeah, lakini mara moja moja sana. Yeah.
Okay, turudi hapo hapo. Stories kwa nyingi kwamba mlikuwa mnapigana. Reason ya kupigana wewe na mwana ni nini?
Jamaa yangu ana hasira yani. Anakorofishwa nje au masuala ya kazi, akija kwangu anakiwasha. Unamuuliza swali moja tu. Anananili. Afu alikuwa ana zile hasira kwamba akikuta kama ni mlango basi atapambana nao, ataupiga ngumi, afu baada ya hapo wewe kwa nini unapiga mlango, anakurudia wewe. Mwisho wa siku ona daka ngumi afu unarusha ya kwako ni papa. Yaani mimi nikaona sasa hapa mwisho. Afu alikuwa ananizidi nguvu. Yaani hicho tu, kama ningekuwa namzidi mimi nguvu hadi leo ningekuwa naye. Kwa hiyo nilipoona hivyo, yani mwisho wa siku mimi ndo naamka jicho limevimba sijui nini, nikaamua basi. Ila alikuwa yani mtu wa hasira kiuhalisia, hata kioo ye mwenyewe yani ajione huruma, akiwa na hasira haelewi. Aikuta kioo anapiga ngumi, simu yake anaweza akapiga chini, kama ni kompyuta iko hapo. Na hatukuwahi kuwa hata na TV kwa sababu ya hicho kitu.
Mlikuwa mnaishi gete moja by the way.
Yeah, tumeishi pamoja.
So una desturi ya kupiga wanaume kikuzingua.
Yeah. Tunapigana, sio mwanaume tu. Mtu yoyote ambaye anakuja na anakupiga, ila sijawahi kuanzisha ugomvi katika maisha yangu. Nifike tu naanza kumpiga mtu, hapana. Ila mtu anayekuja kunipiga, yani sijui kwa nini, sikubali geti basi twende polisi, sijui nini. Pale anaponipiga hapo hapo lazima nirudishe mashambulizi. Ingawa atanipiga mwishoni, lakini lazima sikubali, yani sielewi. Kwa hata ikawa nafikia wazazi kwamba yeye naye analalamika sasa kwa wazazi, mimi nampiga. Acha tu. Lakini mimi mtu akinipiga na mimi napiga.
Unagawa dozi kwa wanaume.
Sio wanaume, mtu yoyote tu, awe mwanamke au mwanaume ambaye ananipiga mimi na mimi nampiga, yani narudisha, sijui kwa nini imekutokea tu hivyo.
Dozi zinaendelea. Mpaka sasa hivi labda dozi matembezi ya wanaume wangapi? Dozi ni mwacha hapa wanaume wangapi?
Ni huyo mmoja huyo ndiye alikuja kwangu na kung fu. Hamna mwingine ambaye amewahi kuja na kung fu, hapana.
So wengine wote walikuwa wanawakalisha.
Niwe
Akileta ngumi napiga tatu kwa mpigo.
sijawahi kupiga. Mimi sipigi aisee. Ila huyo alikuwa ananilazimisha mimi kwa sababu alikuwa ananipiga. Kwa hiyo akinipiga na mimi naye napiga, lakini mwisho wa siku nikaona mimi sipendi maisha ya kupigana kabisa. Yaani ile deep spend.
Okay. Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo story tunazisikiaga kwamba ukiamua ku move on utakuwa move on. Why mnapasha viporo sometimes ukimiss? Why mnakuwa mnarudiana mna sex?
Labda kwa sababu nilihisi yeye ndo wa maisha. Labda hiyo ilinichanganya. Kwa hiyo yani nashindwa kuamini like hakuna mtu mmoja hapa duniani ambaye ndo huyo mwanzo mwisho. Hiyo nahisi ndo inanichanganya hadi sasa hivi. Bado na imani labda ipo siku ataacha kupiga.
Still bado unampenda. Be honest, ongea tu kama moyoni mwako. Still bado unamhitaji.
Sasa hivi mimi napenda maisha yangu tu, nipambane nayo basi.
So unamhitaji tena?
Hata najaribu kumfikiria, naona yupo kwa mbali kwa sababu hakuna mwingine, basi yeah, kwa mbali tu.
So bado unamfikiria. To be honest, bado unamhitaji kwa asilimia kadhaa kwenye maisha yako.
Hapana, maisha yangu yanaweza kwenda bila yeye. Yeah.
So sometimes alikuwa anakupigia simu labda akiwa na hamu anakutumia, then anaacha mazoea na wewe. Kitu kama hicho kukutokea?
Yaani yeye hadi leo hii hataki tuachane, yani alikuwa hataki kabisa. Yaani imekuwa ni maamuzi, unajua maamuzi ya kisoja. Kuachana naye imekuwa mbinde. Yaani alikuwa anaweza akalia akatembea kwa magoti hapa mpaka sijui wapi huko Tandale, yani kisa tu hataki. Yani hadi leo bado ananipenda. Sijui yeye ananipenda kwa sababu yani bado hataki niwe mbali, anataka yani turudiane, yani bado ingawa ukirudiana naye siku mbili ni papa.
Sawa. Sasa inakuwaje kwaje nowadays kwa kumalizia hapo kwenye mahusiano? Unasali kumwambia Mungu kwamba jamaa badilika aje kukuoa?
Namwombea tu abadilike kwa maisha yake, afanye kile kitu ambacho kizuri kwa jamii na yeye mwenyewe ambacho kitambariki, ila sije kumwombea kwamba aje awe na mimi, no. Sasa hivi nahisi yeye anatakiwa kuishi kwanza peke yangu kwa muda mrefu sana.
Okay. La mwisho katika mahusiano, akitokea mtu anataka kukuoa nje ya jamaa, are you ready?
Du, yani hiyo ni chemistry tu. Yeah, kama zikiendana, lakini hadi sasa hivi sijampata huyo mtu.
Wow, amazing. By the way, tattoo ziko nyingi. Tunafahamu tattoo kuna baadhi ya jamii inaamini kwamba ni uhuni. Sana sana akichora mtoto wa kike, na wewe unazo zaidi ya tatu. Zina maana gani na watu wanakuchukuliaje pia?
Yeah, tattoo unajua ni asili ya Mwafrika. Sema tu sasa hivi zimeenda zimebadilishwa, zimekuja kimodern. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanachora tattoo wanatumia moto, wengine wanabandika, zile zote zilikuwa ni tattoo, na tattoo asili yake ni Afrika. Kwa hiyo baada ya kubadilishwa sasa hivi zinaonekana tattoo uni au kufuga dreads, lakini ukifuatilia historia ya Afrika huko nyuma, sisi ilikuwa sio watu wa kukaa vipara, yani hizo zimeletwa kwamba ukitaka kuwa smart lazima unyoe nywele. Ila sio kweli, hizo ni mambo zimekuja baada ya ukoloni. Kwa hiyo yeah, nimeamua kuwa hivyo na tattoo zangu zote zina maana.
Do you believe kwamba kuchora tattoo na kuvaa vikuku ni inashusha heshima kwa mwanamke?
Hapana, siamini. Yeah. Siamini kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Geuza sikio yako upande huo, labda pengine hatujaona hiyo ni nini na staili gani ya kutoboa hivyo labda sikio?
Ni zile haujawahi kuwaona wabibi wa kizamani wana staili kama hizi, wengine wanatoboa sikio hadi linaning'inia hapa. Kwa hiyo ni asili ya Kiafrika bado ni mle mle. Yeah.
By the way, ukitoa nje ya wanaharakati, ukitoa video vixen, kitu gani ambacho unakifanya pengine watu wakifahamu kutoka kwako?
Nafanya mziki, yeah. Na vile vile ni Miss Tourism Zanzibar mwaka jana
Wow, ilikuwa mwaka gani hiyo? Oh, big time, big time. Mziki vipi, mgumu eh?
sana.
Mbona kama umehema hivi?
Yeah, kwa sababu yani mziki sawa, naweza kusema okay, kufanya mziki ni easy, lakini sasa zile promotion, kufanya mziki wako ufike mahali pale ambapo unapataka, hapo ndo pagumu. Afu especially kwa mtoto wa kike, kwa sababu hatuna wanawake wengi kwenye industry, hiyo inakuwa inasababisha vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen hapo katikati. Kwa hiyo ndio inasababisha mziki unakuwa mgumu sana. Sijui ni bongo tu yani, hata sielewi yani. Yeah.
Okay, big time. Ushakufanya labda ngoma yote na msanii mkubwa pengine Tanzania, tukaanze kwa hasa tunafahamu ni mwanaharakati, bwana harakati lazima zikubali muda mwingine.
Kufanya na msanii ambaye ni mwanaharakati au msanii mkubwa?
Yaani msanii mkubwa labda kwenye harakati zako, ushakuhasa kufanya kazi na msanii mkubwa labda ambaye kidogo status yake iko vizuri kwenye game la muziki wa Bongo Flava.
Msanii gani mkubwa ambaye nimefanya naye? Yeah, kwenye Vixen nimefanya na wasanii wakubwa, ila kwenye ngoma zangu ya labda hii ya sasa hivi ambayo nimeachia na Nuhu Mziwanda.
Okay, bwana, sorry, na Mzwanda alikuwa shemeji, right?
No, hapana. Hajawahi.
Lakini kuna video ilikuwa mko pamoja by the way. Ilikuwa ni kama mko sehemu fulani hivi, yani Mr and Mrs, yeah, you know what I mean.
Video gani?
Nilikuwa nimeiona lakini nitaipost baadaye utaiona.
Labda ya Warm Up Remix ya ndo tulikuwa pamoja hiyo. Yeah.
Okay.
I hope nimekupa na tumepiga story nyingi sana. Nimekupa nafasi labda ya kuambia Tanzania juu ya muziki, lakini pia chochote cha kuambia Tanzania juu yako Lola.
Da, nawapenda sana, alafu wamenipa support. Unajua nimeanza kutoa kazi zangu kwa muda mfupi, lakini mapokeo ambao wamenionyesha kiukweli ni makubwa. Yani mashabiki wananionyesha ile moyo, yani kiasi kwamba hata nikitaka da sasa hivi huku kwenye promo kugumu nataka kuacha, kuna message inaingia like, ya nimeona ngoma yako yani kali, nataka upambane, kutoka kwa raia. Kwa hiyo yani wananipa nguvu kila siku ya mimi kupambana. Kwa hiyo kikubwa nasema nawapenda sana, waendelee kuwa pale kunisupport, maana bila wao sio mimi tena, sitaweza. Kwa hiyo ya niwape shukrani zangu za dhati na kuomba waendelee kunisupport.
Bwana, tumepiga story na Lola Mziwanda, mwanaharakati. Miongoni mwa vitu ambavyo pengine vilimtesa sana ni mahusiano. Kudate na wanaume zaidi ya 200 au kama kwenye 200 200 sio kitu rahisi. Mkasa wake umeweza kusikiliza, lakini pia ni mwanaharakati ambaye kahaso sana. Anaimba anayeamini kwamba tattoo ni uhuni, bali tattoo ni utamaduni wa Mwafrika. Mimi Brownie, Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name. Unaweza kunifollow behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa, naitwa Patrick Kaloli Chi. Till next time.
Bongo Trendy TV.